Wa neno.
Salimia mtu jirani aliye karibu na wewe, mwambie karibu katika neno,
Geithia mũndũ mwĩre ũkia nĩ ihinda rĩa kiugo,
kwa sababu tuko wakati wa kusikia neno la Bwana.
nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai.
Sababu pasipokuwa na neno hatuna cha msingi, kwa sababu msingi wa Mkristo ni neno la Mungu.
Mũthingi wa Mũkristo nĩ kiugo.
Ukiwa hauna neno ndani yako,
Korwo ndũrĩ na kiugo thĩinĩ waku, magerio rĩrĩa moka nĩ ũkũremwo kũrũgama,
majaribu yanapokuja utashindwa kusimama, utashindwa pia kuendelea, kwa sababu hauna neno.
nĩ ũkũremwo gũthiĩ na mbere tondũ ndũrĩ na kiugo.
Na hapo ambapo tuko siku ya leo
Na harĩa twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai.
ni sababu ya neno la Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu kama ni biashara ingekuja, tungekuwa tunauziana, ingekuwa na mambo, tungekuwa kule sokoni.
Amen. Ĩngĩkorwo nĩ biacara tũrendanĩria tũngĩkorwo kũrĩa thoko-inĩ,
Lakini wewe umetoka mahali umetoka,
tondũ umĩte kũrĩa umĩte na niĩ ngauma kũrĩa nyumire, tũtiramenyaga na mbere.
nami nikatoka mahali nilitoka, hatukuwa tunajuana mbeleni, lakini siku ya leo tunajuana kupitia neno la Mungu.
Ũmũthĩ tũĩ-inĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai.
Kwa hivyo ndiposa nikakwambia msingi ni neno la Mungu.
Nĩkĩo nyambĩrĩirie gũkwĩra mũthingi nĩ kiugo kĩa Ngai.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Niinulie mkono na useme ubarikiwe.
Ũkĩria guoko gwaku ũnjĩre ũrathimwo,
Na hata sema, jiambie nibarikiwe
uge nĩ ndĩ mũrathime
ninaposikia neno la Mungu.
ngĩthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai.
Hallelujah. Siku ya leo nataka tuongee kuhusu the power of resurrection.
Ũmũthĩ ndĩrenda twarie wĩgiĩ hinya ya kũriũka.
Hallelujah.
Amen.
Maana tuko katika msimu wa ufufuo wa Yesu,
Twĩ ihinda rĩa kũriũka kwa Jesũ.
na wakati huu watu wengi ama katika dunia
Kĩhinda gĩkĩ guothe bũrũri mabũrũri mothe
watu kuna wengine wanafanya mambo kwa sababu kama kuigiza,
kũrĩ andũ mareka maũndũ tarĩ ithako,
lakini hawajui kwamba kuna nguvu katika ufufuo.
nao matiramenya atĩ kwĩna hinya kũgerera kũriũka.
Bwana apewe sifa.
Ngai amũkĩre ũgoci.
Kuna maandiko ambayo tutasoma katika vitabu kadhaa,
Kwĩna kiugo tũgũthoma maandĩko kadhaa
na kabla tuingie katika nguvu za ufufuo,
tũgĩthiĩ kũigua ũhoro wa hinya wa kũriũka.
maana wakati mwanadamu alipokuwa aliumbwa na Mungu,
Rĩrĩa mũndũ ombirwo nĩ Ngai,
kuna mahali waliwezana na Mungu,
kũrĩ harĩa mambanĩrĩirie na Ngai,
lakini kuna zile promises ambazo Mungu alipatia mwanadamu.
kwĩna ciĩranĩro iria Ngai yaheire mũndũ,
Akaambia mwanadamu, ukikaa hivi, ukienda hivi, nami nitazidi kuwa pamoja na wewe.
akĩra mũndũ waikara ũũ, waikara nĩngũthiĩ na mbere gũikara nawe.
Ningetaka tusome tu kwanza katika Mwanzo 1
Twambie Kĩambĩrĩria
kuanzia pale 28
1 nginya hau 23.
ili tuweze kujua mahali promises za Mungu zilianza.
Tutasoma katika Mwanzo 1 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, Mwanzo 1:28.
28.
Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Kisha Mungu akasema, tazama, nawapeeni kila mmea duniani uzao mbegu na kila mti uzao matunda yenye mbegu, mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee pale. Endelea tu.
Nao wanyama wote duniani, ndege wote wa angani, viumbe vyote vitambaavyo na kila kiumbe chenye uhai, chakula chao kitakuwa majani yote ya mimea. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichofanya kuwa ni chema kabisa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Amen. Hii ilikuwa ni promise ya Mungu na mwanadamu.
Gĩkĩ kĩarĩ kĩĩranĩro harĩ mũndũ kuma he Ngai he mũndũ.
Bwana apewe sifa.
Ngai agocwo.
Na ahadi ama promise ya Mungu ilikuwa mwanadamu aishi katika shamba ya Edeni
Kĩĩranĩro kĩa Ngai kĩarĩ mũndũ atũre mũgũnda wa Edeni
akiwa anafurahia matendo ya Mungu, naye Mungu anafurahia mwanadamu.
akenagĩre maciaro ma maũndũ ma Ngai, nake Ngai akenagio nĩ mũndũ.
Lakini kwa sababu ya roho ambao ulikuja baada ya mwanadamu kupatiwa shambani,
No nĩ tondũ wa roho ũrĩa wokire mũndũ aigwo harĩa mũgũnda-inĩ,
unajua wakati Mungu alikuwa anaumba mwanadamu,
nĩ ũkũmenya Ngai ombaga mũndũ.
kuna kitu alisema, walishikana wakiwa na Roho Mtakatifu
Harĩ ũndũ Ngai oigire anyitĩrĩire na Roho Mũtheru na Jesũ,
na Yesu, wakasema wacha tuumbe huyu mtu.
makiuga rekei tũmbe mũndũ ũyũ.
Baada ya kumaliza kuumba vitu vyote, wakasema wacha tuumbe mtu kwa mfano wetu, ili awe akitawala vitu ambavyo tumetengeneza ama tumeumba.
Marĩkia kũmba indo ciothe, makiuga reke tũmbe mũndũ na mũhano ũrĩa tũhana, nĩgetha arorage indo iria ciothe tũmbĩte.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Lakini shetani kwa sababu he was next to God,
No tondũ Shaitani arĩ hakuhĩ na Ngai,
akaona, akasikia roho ambayo ilikuwa inaitwa roho ya wivu.
akĩigua roho wa ũiru.
Sema amina.
Haleluya.
Na hapo ndipo shetani na Mungu walikosania.
Na hau nĩho Shaitani na Ngai moranĩirwo.
Unajua watu wengi hawajajua kwa nini shetani na Mungu walikosana.
Nĩ njũĩ mũtirĩ mwamenya nĩkĩ gĩatũmire Ngai na Shaitani moranwo.
Shetani na Mungu walikosana baada ya Mungu kwa kusema wacha tupe mwanadamu atawale vyote vilivyomo katika ulimwengu.
Shaitani na Ngai moranĩirwo hĩndĩ ĩrĩa Ngai oigire reke tũmbe mũndũ arorage indo iria ciothe tũmbĩte.
Nilikuwa nafikiria shetani alikuwa anataka achukue hiyo nafasi iwe ya kwanza kama atawale hiyo, yani awe mtawala.
Shaitani eciragia nĩwe ũkũneo arorage indo icio.
Lakini akaona imebadilika kwa sababu kuna mtu mwingine ameumbwa
Akĩona nĩ gwacenjia tondũ he mũndũ ũngĩ wombwo akorwo akĩrora thĩ.
ambaye atakuja kutawala ulimwengu. Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Lakini hapo si mwisho.
Hau tio mũico.
Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu hata kama mwanadamu alikosana na Mungu,
Amen. Tondũ ona kũngĩkorwo mũndũ wa thĩ mũndũ nĩ ahĩtĩirie Ngai kana nĩ moranirwo na Ngai.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Kwa sababu kile kilichofanya wakosane na Mungu ni dhambi.
Kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire mahĩtanie na Ngai nĩ mehia.
Amen. Aligairi njia za Mungu, akagairi njia za Mungu, naye Mungu akaweka mipaka katikati yake na yeye.
Akĩregana na njĩra cia Ngai, akĩagana njĩra cia Ngai, nake Ngai agĩkĩra mĩhaka gatagatĩ gake nake.
Na ukisoma katika from Genesis to Malachi,
Tũngĩthoma kuma Kĩambĩrĩria nginya Malaki,
utasikia zile kanuni zilikuwa mahali pale.
nĩ ũkũigua mĩhaka ĩrĩa ĩigĩtwo.
Ikafika mahali Mungu akaona mwanadamu ameteseka sana,
Ĩgĩkinya handũ Ngai akĩona mũndũ wa thĩ nĩathĩnĩkire mũno,
kwa sababu baada ya kukaa miaka mingi katika hiyo hali ya kuteseka,
tondũ thutha wa mũndũ gũikara mahinda maingĩ agĩthĩnĩkaga.
wale wamesoma Biblia wamejua kwamba watu walikuwa wanajikomboa na mbuzi.
Hau twathoma nĩ muona andũ tene merutaga mehia-inĩ na ũhoro wa kũruta mbũri.
Kuna makuhani ambao walikuwa wameteuliwa, ambao walikuwa wanakuja wanaleta mbuzi katika madhabahu.
Nĩ kũrĩ na ndungata ciathurĩtwo nĩgetha we ũkarehe mbũri kĩgongona-inĩ.
Unapoleta mbuzi madhabahuni, ile dhambi ulikuwa nazo zinaondolewa.
Warehe mbũri kĩgongona-inĩ, mehia maku makeherio.
Lakini Mungu akaona mateso bado inaendelea,
No Ngai akĩona mathĩna no marathiĩ na mbere,
kwa sababu hiyo haikuwa na suluhu ya mwanadamu.
tondũ hatiarĩ na kĩhonia hau.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Akaona sasa imefika mwisho, kwa sababu nilikuwa nimemwambia atawale
Akĩona nĩ gwakinya mũthia, tondũ nĩ nderĩte mũndũ arore thĩ atũre wega,
na aishi vyema, lakini maisha imemgeuka, shida ikakuwa imezidi, hali ikakuwa ngumu.
no mũtũrĩre nĩ wamũcenjia, mathĩna makĩingĩha, maũndũ makĩritũha.
Akasema sasa wacheni turudi tena mara pale.
Akiuga rĩngĩ reke tũcoke harĩa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Aliyekuwa ameshikana na yeye ili waweze kuumba ulimwengu na waweze kuumba mwanadamu, akamuita tena ambaye ni Yesu Kristo.
Ũrĩa wanyitaine nake nĩgetha mombe thĩ na mombe mũndũ, akĩmwĩta oro rĩngĩ, na nĩwe Jesũ.
Bwana Yesu ainuliwe.
Ndiye Yesu makoho.
Akamwambia sasa,
Akĩona rĩu nĩ gũcaria mũndũ, nĩ njethete guothe,
nimetafuta popote, lakini sijaona ambaye atakuja
ndirĩ ndĩrona ũrĩa ũgũcokia mũndũ njĩra-inĩ cia Ngai.
kurudisha mwanadamu katika ile shamba. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini Yesu akajitolea.
No Jesũ akĩĩruta.
Yesu akasema, niko hapa tayari niweze kuondoa mwanadamu katika hali ya mateso, nimrejeshe katika shamba ya Edeni.
Yesu akiuga nĩ ndĩharĩirie nĩgetha njeherie mũndũ mũtũrĩre wa mathĩna, ndĩmũcokie mũgũnda-inĩ.
Bwana Yesu ainuliwe. Na hapo ndipo nguvu za ufufuo zikapatikana.
Haleluya. Hau nĩho ũhonokania wokire.
Yesu akaja kama katoto, akapitia changamoto nyingi, lakini haya yote ilikuwa ni mbinu ya kurejesha mwanadamu katika shamba ya Edeni.
Agĩũka ta kana, akĩgera mathĩna maingĩ, no maũndũ maya mothe marĩ gacĩra ga
Kuna wengine wanaenda milimani, kuna wengine wanaenda kupeleka kondoo, bado hawajatambua damu ya Yesu, bado wanatambua nguvu za Yesu, bado wamekwamilia pale milimani.
Kũrĩ marathiĩ irĩma-inĩ, kũrĩ angĩ maratwara mbũri, tondũ matirĩ maretĩkania na thakame ya Jesũ, matirĩ maretĩkia hinya ũhoti wa Jesũ, mategera kũrĩ irĩma-inĩ.
Lakini neno linaniambia kwamba hapo si mwisho.
No kĩo kĩroiga ũũ, hau tiho mũthia.
Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu kuna nguvu ukiamini Yesu.
Haleluya. Tondũ kwĩna hinya wetĩkia Jesũ.
Wewe ambao umeamini Yesu siku ya leo, wewe ambao umekubali kupitia katika njia zake Yesu, haleluya, wewe tekete kugera njia ciake Mwathani,
Wewe ũtetĩkĩtie Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Wewe ambaye umekubali kupitia njia ya Yesu,
kuna nguvu katika ufufuo.
kwĩna hinya thĩinĩ wa ũhonokanio.
Bwana Yesu ainuliwe. Hata kama umeishi maisha ya kuteseka, kuna nguvu katika ufufuo wa Yesu.
Haleluya. Ona ũtũra na mathĩna, kwĩna hinya harĩ ũhonokanio wa Jesũ.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ambia mwenzako kuna nguvu katika ufufuo.
Ĩrona mũrigainie kwĩna hinya thĩinĩ wa ũriũkio.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Unajua ninaposema hivyo naona wengine ni kama hawajajiamini bado.
Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrauga ũguo, nĩ ndĩrona bado ta mũtaretĩkia, mũtireĩtĩkia, mũtirĩ mũreĩtĩkia.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
You know there is a promise.
Nĩ harĩ na kĩĩranĩro,
Ambia mwenzako promise.
mwĩre kĩĩranĩro
Kama vile maandiko yametuambia
o ta ũrĩa kiugo kĩoiga,
ya kwamba wakaamua utatawala ulimwengu.
makĩrwo nĩ ũgwatha thĩ.
Sema amen.
Amen.
Lakini sasa hivi mnatawaliwa.
No rĩu thaa ici nĩ gwathwo.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Nini na watawala?
Nĩkĩ kĩramwatha?
Ni maisha.
Nĩ mũtũrĩre.
Maisha yamekuwa mazito kwa sababu Mungu alikuwa anataka mtawale.
Mũtũrĩre nĩ mũritũ tondũ Ngai endaga twathane.
The promise of God ilikuwa to reign.
Kĩĩranĩro kĩa Jehova yarĩ tũtaware, yarĩ twathe thĩ.
Amen. Lakini unakutana hata mtu mtajiri kabisa,
No nĩ ũkoragwo na mũndũ mũtongu,
lakini bado anaishi maisha ya kutawaliwa na shetani.
no aratũra mũtũrĩre wa gwathwo nĩ ngoma.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu hajakubali kuna nguvu katika damu ya Yesu.
Tondũ ndarĩ etĩkia thĩinĩ wa Jesũ kwĩna hinya thakame yake.
Hajakubali kuna nguvu katika kumwamini Yesu.
Ndarĩ etĩkia kwĩna hinya thĩinĩ wa gwĩtĩkia Jesũ.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Nakuta mtu amenunua kiti mzuri kwake anaishi,
Ũrakora mũndũ agũrĩte kũndũ kwega na atũre,
lakini anakaa pale kwa kiti muthiaini,
no aikaragĩra gĩtĩ haha anakalia mwisho mwisho wa kiti,
bado hajaamini, bado ako kwake.
ndarĩ aretĩkĩra gwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mzee ameoleka ama ameoa, lakini bado hajaamini ako kwake.
Mũthuri nĩ ahikanĩtie, no ndarĩtĩkia gwake.
Mama ameoa, bado hajaamini kama ameoleka,
Mũtumia nĩ mũikũrũ, ndarĩtĩkia kana nĩ ahikire,
kwa sababu anatawaliwa.
tondũ no gwathwo arathwo.
Lakini wanaomjua Yesu, wanaomtambua Yesu, kuna kutawala tena.
No arĩa moĩ Jesũ, arĩa metĩkĩtie Jesũ, nĩo marakwĩhotana.
Hata kama mlitawaliwa, kuna kutawala katika damu ya Yesu.
Kwĩna gũthamaka thĩinĩ wa Jesũ.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Na ndiposa tuko hapa siku ya leo.
Na nĩkĩo twĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jesũ akiuga
Yesu akasema, watakaoniamini na watakaotembea, watakaonikiri, nami nitawakiri mbele za Baba yangu.
arĩa mekũnjĩtĩkia na arĩa mekũnyumbũra, ona niĩ no ngamumbũra mbere-inĩ ya Baba witũ.
Bwana Yesu ainuliwe. Hii ni kumaanisha ni kwamba wakati umeokoka, umekiri Yesu ni Bwana, usifunikie taa.
Haleluya. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa wahonoka nĩwaumbũra Jesũ nĩ Mwathani, tiga kũhitha tawa, ndũkaũkunĩke.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku hizi Wakristo ambao tuko na wao,
Akristo arĩa twĩnao ihinda rĩrĩ,
hata ukikutana kwa barabara nakwambia hai.
ona mwacemania ugaga haĩ,
Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu wale wanatembea na yeye bado hawajajua kama aliokoka,
tondũ ona arĩa matwaranaga nake matiũĩ kana nĩ mũhonoku, tondũ
kwa sababu yale matendo anatenda haiambatani na wokovu.
maũndũ marĩa ekaga rĩrĩa mena arata matwaranaine na kũhonoka.
Sasa akikutana naye anakusalimia kama salamu za malori.
Ona mwagethania arata kĩrori igũrũ.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Hiyo ni kufunikia ile taa.
Kũu nĩ kũhumbĩra tawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko yameniambia utakaponikiri ulimwenguni, nami nitakukiri kwa Baba yangu.
No maandĩko marauga rĩrĩa mũkaumbũra thĩinĩ wa thĩ, ona niĩ nĩngamumbũra kũrĩ Ithe witũ.
Kwa hivyo wewe ambao umeakishiwa taa na Mungu ama na Yesu,
Angĩkorwo nĩwatirio tawa nĩ Jesũ, no nginya wĩtĩkĩre.
lazima ukubali. Amen.
Haleluya.
Kutukuza Bwana.
Haleluya.
Bwana Yesu ainuliwe.
Kwambararia Ngai. Amen.
Some kitabu kingine ya Mathayo
Tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo.
Hiyo ilikuwa ni promise ambayo tulipatiwa
Kĩu kiuma kĩĩranĩro kĩrĩa twaneirwo.
Mathayo ni 29, 28
Mathayo 28
kianzia 1 hadi 4. Usikie hapo ndipo tuko sasa siku ya leo.
kuma 28 kuma 1 nginya 4.
Kitabu ni cha Mathayo 28 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tutasoma. Baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili, Maria Magdalene na yule Maria mwingine walikwenda kutazama lile kaburi. 2. Ghafla kukatokea tetemeko kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. 3. Alionekana kama umeme na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. 4. Walinzi wa lile kaburi wakatetemeka kwa hofu kubwa, hata wakawa kama wamekufa.
Tusimamie kwanza hapo. Bwana Yesu ainuliwe.
Tamba tũkinyie hau. Amen.
Hapa ni wafuasi wa Yesu ambao walikuwa wanatembea na Yesu, na ikafika mahali, kwa sababu nyakati zile mili ilikuwa inawekwa
Haha nĩ arutwo a Jesũ arĩa matwaranaga na Jesũ magĩkinya handũ, hĩndĩ ĩyo nĩ mũĩ andũ maigagwo ngurunga-inĩ,
walikuwa wanawekwa mahali kwa ndaki fulani.
maikagĩrwo kũndũ ũguo ngurunga-inĩ,
Kwa hivyo walikuwa wanaenda kila siku wanapaka mafuta,
nĩ mathiaga o hĩndĩ kũhaka na maguta,
na ikakuwa sasa imefika asubuhi waende wakapake mwili wa Yesu.
tondũ nĩ gwakinya kĩroko mathiĩ makahake mwĩrĩ wa Jesũ.
Lakini walipokuwa kwa barabara, maandiko yananiambia vizuri, walikuwa wanajiuliza nani atatuondolea mawe?
Rĩrĩa marĩ bara, maandĩko moigaga wega, meyũragia atĩ nũ ũkweheria ihiga.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Walikuwa bado ndani yao hawajajua itafanyikaje,
Na thĩinĩ wao matiamenyaga ũrĩa gũgũthiĩ, tondũ Jesũ nĩ akuĩte
kwa sababu Yesu amekufa na amewekwa katika kaburi, na hali imetanda katika eneo yote,
na nĩaikĩtio mungu-inĩ, na harĩa na ũhoro ũcio nĩ wamenyekete guothe,
na ulimwengu wote ulikuwa unajua yule aliyekuwa kiongozi wa Wayahudi amekufa.
na nĩ mamenyaga ũrĩa watongoragia Ayahudi nĩ akuĩte.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Lakini Mary na Mariamu wakiwa wanaenda, wakasikia mtetemeko.
Mariamu rĩrĩa mathiaga makĩigua gũgĩthingithia, na tũthome hau tũigue ũrĩa haroiga.
Tusomee mbili usikie vile inasema.
Verse 5, verse 2, verse 2, tucokere verse 2 mtumishi.
Verse 2.
Verse 2 inasema hivi: ghafla kukatokea tetemeko kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akalivingirisha lile jiwe, akalikalia.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Kile nataka ushike hapa, kuna nguvu katika ufufuo.
Kĩrĩa ndĩrenda ũnyite haha, kwĩna hinya thĩinĩ wa ũriũkio.
Waliokuwa wameweka Yesu katika kaburi walikuwa wamejua ya kwamba hali imefika mwisho.
Arĩa maigĩte Jesũ mungu-inĩ nĩamenyaga ũhoro ũcio wake nĩ wakinya mũico kana kĩĩranĩro.
Walikuwa wamejua ya kwamba tumaini la watu imefika mwisho.
Nĩ mamenyaga atĩ kĩĩrĩgĩrĩro nĩ gĩathira, nowe
Lakini mwisho wa mwanadamu, hapo ndiyo mwanzo wa Mungu.
mũico wa mũndũ hau nĩho mwambĩrĩrio wa Ngai.
Mahali imefika mwisho, hapo ndipo Mungu naye anaanzia safari na wewe.
Harĩa wakinyĩra mũico hau nĩho kĩambĩrĩria Ngai akwambagĩrĩria rĩngĩ.
Wale ambao wamekata tamaa, hapo ndipo mwanzo wa Mungu unakuwaga.
Arĩa makinyĩte mũthia hau nĩho mwambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩa Ngai ĩkoragwo, tondũ ihiga rĩarĩ inene, no maandĩko maroiga
Maana jiwe lilikuwa ni zito, lakini maandiko yananiambia kwamba hata kama wao walikuwa wanajiuliza maswali, maana natazama mioyoni mwao walikuwa wanajiuliza nani atatuondolea lile jiwe?
onokorwo nĩ meyũragia ciũria mbere-inĩ yao nĩ moragia nũ ũkweheria ihiga rĩu,
Lakini Mungu akatuma malaika wake akatingiza ulimwengu na akaondoa lile jiwe.
no Ngai agĩtũma mũraika akĩrĩeheria, akĩinainia thĩ, akĩeheria ihiga rĩrĩa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
My God, alikuwa anasema, maandiko yanasema hivi, kama walikuwa wameona imefika mwisho, lakini haikuwa mwisho.
Maandĩko maroiga onokorwo nĩ makinyĩte mũthia, ndwarĩ mũico.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya,
Bwana Yesu apewe sifa.
haleluya.
They thought it was over, lakini it was not over.
Nĩ mecirĩtie nĩ gwakinya hau, no gũtiakinyĩte hau.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Walikuwa wamejua ya kwamba imefika mwisho, lakini haikuwa mwisho.
Mecirĩtie nĩ kwarĩka, gũtiathirĩte.
Wale wamekuwa nyuma yako, arĩa makorora makona nĩ ũkinyĩte mũthia, makauga rĩu nĩ gũthira ũrathira.
Arĩa me thutha waku ũrĩa marona mũico waku wanaona unaisha.
Haleluya!
Amen.
Menya ti gũthira ũrathira, hau nĩ kĩambĩrĩria gĩaku.
Jua hauishi hapo, ndio mwanzo wako.
Wale wamekuwa wakitazama wanaona maisha yako imefika mwisho, hapo ndipo mwanzo wako unaanza.
Wewe ũrĩa makona ũtũũro waku nĩ mũthiru, hau nĩho kĩambĩrĩria gĩaku
Bwana
Ũyũ Jesu
walikuwa wanajua ni mtoto wa Mungu, alikuwa anasemezana na Mungu, lakini sasa ako kaburini.
nĩ moĩ nĩ mwana wa Ngai, aragia na Ngai, no rĩu e kaburi.
Kwa hivyo tumaini lao lilikuwa limefika mwisho.
Mwĩhoko wao ũgĩthira.
Kama vile umekuwa ukifika mwisho, ukiangalia ile mambo unapitia, ukiangalia zile changamoto unapitia, unaona ni kama hakuna Mungu.
Ũrĩa ũkinyaga mũico, ũngĩrora maũndũ marĩa ũgeragĩra, ũngĩrora mathĩna marĩa ũgeragĩra, ũkona ta gũtarĩ Ngai.
Wacha nikwambie siku ya leo, there is power in the resurrection.
Reke ngwĩre ũguo, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ũriũkio,
Kuna nguvu katika ufufuo.
kwĩna hinya thĩinĩ wa ũriũkio.
Hata kama biashara yako iliisha, kuna nguvu katika ufufuo.
Ona kwĩna hinya thĩinĩ wa ũriũkio,
There is power in resurrection.
kwĩna hinya thĩinĩ wa ũriũkio.
Bwana asifiwe. Unaweza tazama ukiwa mama unaona kabisa.
He hĩndĩ wonaga
Ukiwa mama unatazama unaona ndoa yako, unaangalia boma yako ilifika mwisho, kwa sababu watoto wote ni walevi, mzee ni mlevi, lakini kuna nguvu katika ufufuo.
ũkarora kĩhiko gĩaku, ũkarora mũciĩ waku, ũkona nĩ mũkinyu mũthia, tondũ ciana nĩ ndĩu ciothe, mwathuri no mũrĩu, no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ũriũkio.
Kwa hivyo sio mwisho, kwa sababu Mungu anaweza kubadilisha.
Ũguo mũico nĩ ũgũcenjia.
Ngai no agarũranie kĩrĩa wona gĩtingĩkĩka,
Chenye unaona ni hakiwezekani,
yale ambayo unaona haiwezekani, Mungu anaweza badilisha, kufunga macho na kufungua, aseme sasa enough is enough, hautateseka tena kwa sababu wewe ni mtoto wangu.
marĩa wonaga matingĩhoteka, Ngai no acenjie. Kũringa na kũhingũria maitho, enough nĩ kũigana. Wewe mwana wakwa, akuoya oro rĩmwe
Akunyakue mara moja na akuposition mahali unafaa kuwa.
na akũiga handũ, akũiga harĩa wagĩrĩire.
Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako there is power in resurrection.
Tera ũcio mũrigaine atĩ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ũriũkio. Ĩra ũcio mũrigaine kwĩna hinya thĩinĩ wa ũriũkio.
Kuna nguvu katika ufufuo.
Hallelujah.
Unajua wakati mwingi
Nĩũĩ mahinda maingĩ
maadui,
thũ ciaku kana thũ,
na mimi wakati nasema maadui, adui anakuwa ni shetani.
niĩ rĩrĩa ndĩrauga thũ ndĩramaanisha caitani.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Because he is the great, yeye ndiye baba mkubwa wa mambo yote maovu.
We nĩwe ithe wa maũndũ mothe moru.
Haleluya.
Amen.
Zile changamoto zote unapitia, vita vyote unapitia,
Ti mathĩna marĩa mothe ũgeragĩra kana mbara, ona gũthĩnĩka kũrĩa ũgeragĩra, mũndũ ũrĩa ũcirehaga nĩ caitani.
mateso yote unapitia, yeye ndiye the source. Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mahali maandiko ikanifundisha ama nikasoma,
He handũ maandĩko mathomithagia ngĩthoma,
ukisoma katika Job
ndathoma thĩinĩ wa Ayubu 20 15 hau ũguo, nĩ ũkũigua
20:15 mara pale utasikia kwamba kuna baraka zilikuliwa na shetani.
kwĩna irathimo ciarirwo nĩ caitani.
Walifungua, hebu tusome pale mtumishi wa Mungu,
Tũthome ũtungata,
ili usiseme mimi nilisema.
ndũkauge atĩ nĩ Pastor John woiga.
Tuangalie katika kitabu cha Job.
20 verse 15.
20 hau kamũraini ga 15.
Wacha tusome Job 20 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, amemeza mali naye atatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Hiyo kaburi iliyokuwa imemeza Yesu, Bwana Yesu apewe sifa, iliamrishwa na malaika itapike na Yesu akachomoka.
Kaburi kau kameretie Jesũ. Hallelujah. Yathirwo nĩ mũraika nĩgetha Jesũ oime.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo roho ambayo ilimeza kile kilichochukua chako, haleluya, hiyo nguvu ambayo ilitoa Yesu kaburini iko na uwezo wa kutoa kile ambacho ni chako siku ya leo.
Roho ũcio meretie kĩrĩa kĩarĩ gĩaku. Hinya ũcio warutire Jesũ kaburi wĩ na hinya wa kũruta kĩrĩa gĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ.
Maana maandiko yameniambia kwamba walimeza kilichokuwa ndani yetu.
Maandĩko maroiga nĩ kĩameretie kĩrĩa gĩ gitũ.
Haleluya!
Amen.
Walimeza kilichokuwa chako, lakini ye Roho wa Mungu ukaamurisha itapikwe.
Nĩ kĩameretie kĩrĩa gĩ gĩaku, no roho wa Ngai nĩ ũkuga gĩtahĩkwo.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
I don't think that you have understand me.
Ndiramenya kana nĩwanyita,
Unajua kuna mtu siku ya leo anataka kuoleka,
ndiramenya kwĩna mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ
anaenda kuhika.
ũrenda kũhika.
Amen. Na sometimes akiangalia miaka yake anaona miaka imeenda,
Ai, no arora mĩaka ũkona nĩ thiangĩte,
akauga, sasa hata sitaki kuoleka, nataka tu nipate katoto.
rĩu ona ndirenda kũhika, rĩu ndĩrenda tu nyone kana.
Haleluya.
Haleluya.
Niishi maisha hiyo.
Rĩu njikare mũtũrĩre ũcio.
Lakini maandiko yameniambia Mungu alimuumbia Adamu, akamuumbia mtu wake.
No maandĩko maroiga hau Ngai nĩombire Adamu akĩmũmbĩra mũndũ wake.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Sasa wewe umetazama miaka ukasema sitaki kuoleka, nataka kupata mtoto,
We no ũrora o mĩaka ũkorwo nĩ wandikwenda kũiga ngwenda kũgĩa mwana,
niishi sasa maisha ya kukaa hivyo bila ndoa.
rĩu ndũre mũtũrĩre ũtarĩ wa kĩhiko.
Lakini neno limeniambia kwamba kile walimeza kilicho chako lazima wakitapike.
Kiugo kĩu ũũ kĩrĩa mameririe gĩaku no nginya magĩtahĩke.
Kama walimeza ndoa yako lazima waitapike ili upokee ndoa yako.
Okorwo mameririe kĩhiko no nginya marĩtahĩka nĩgetha ũgĩe kĩhiko gĩaku.
Kwa hivyo usikate maisha.
Ndũkakue ngoro.
Unajua wakati unatabiri ati nataka kupata mtoto niishi hivyo,
Hĩndĩ ĩrĩa ũrauga atĩ ũkwenda kũgĩa mwana ũtũre ũguo, nĩ mũtũrĩre waku ũrarenga, ũrarenga irathimo ciaku tondũ tio mũico.
unakata maisha yako, unakata baraka yako, kwa sababu hapa si mwisho. Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Mahali Mungu anataka uwe ni ufurahie ndoa.
Harĩa Ngai arenda ũkorwo nĩ ũkenere kĩhiko.
Bwana Yesu ainuliwe.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Unajua nini?
Nĩ ũĩ
Wakati ulipookoka, ulimi wako uko na mafuta.
hĩndĩ ĩrĩa wahonokire rũrĩmĩ rwaku rwĩna maguta.
Amen.
Hallelujah.
Na ukitabiri kile unatabiri, if you prophesy
Kĩrĩa gĩothe waratha,
negative things to your life,
marĩa waratha ma mwena wa mũgarũ na mũtũrĩre waku no mo mahanĩkaga.
inafanyika. Sema amen.
Amen.
Ukisema sitaki kuishi,
Ũngiuga ndũkwenda gũtũũra,
maana mimi neno la Mungu linaniambia kwamba the power of living, nguvu za kuishi uko katika ndani ya ulimi.
kiugo kĩranjĩra atĩrĩrĩ, hinya wa gũtũũra wĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ.
Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo unaposema sitaki,
Amen. Hĩndĩ ĩrĩa ũrauga ndũkwenda, ũguo noguo kũhanĩkaga.
inafanyika. Amen.
Haleluya.
Lakini ukisema nitapokea, nĩngwoya, nitapokea, promise yangu ni kuwa na ndoa, lazima nitaipokea.
Ũngiuga nĩngũgĩa, nĩngwĩyoera, nĩnguoya, kĩĩranĩro gĩakwa nĩ ũkorwo na kĩhiko, no nginya ũkũgĩa.
Na si ndoa ya kufukuzwa leo,
Na ti ĩrĩa ya kũingatwo,
ama unaishi muda kidogo unafukuzwa.
agaikara thikũ 3 ũkaingatwo, nĩ kĩhiko gĩa gũtũũra.
Ni ndoa ya kudumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hapo ndipo watu wengi hawajajua siri ya ufufuo.
Na hau nĩho hau nĩho andũ aingĩ matarĩ maramenya hitho harĩa ĩrĩ,
Siri ya ufufuo wa Yesu ilikuwa ni nini?
matirĩ maramenya hitho ya Jesũ kũriũka nĩ kĩĩ.
Shetani alikuwa amesema mwanadamu na Mungu hakuna siku atakuja kushikana.
Shaitani nĩatuĩte gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgacokerera Ngai.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini kuna siri katika ufufuo wa Yesu.
No nĩ kwarĩ na hitho thĩinĩ wa ũriũkio wa Jesũ.
Kwa sababu gani?
Tondũ kĩ?
Ilikuwa ni uhusiano wa kile kilichokuwa kimepotea
Kĩarĩ nĩ kũnyitithania kĩrĩa kĩũrĩte
kirejee mahali kilikuwa kinafaa kuwa.
gĩcokio harĩa kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ.
Bwana Yesu ainuliwe. Na that was the only mission
Hallelujah. Nayo no kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi
ili ya ufufuo wa Yesu upatikane.
kĩa ũriũkio wa Jesũ kuonekana.
Mwathani agocwo.
Amen.
Na hapo watu wengi hawajajua kama Mungu alisema utaishi ng'ambo,
Na andũ aingĩ matiũĩ hau. Angĩkorwo Ngai nĩaugire nĩũgũtũra nĩũgatũra mũrĩmo,
there is power of resurrection ya kukushikanisha na baraka yako ya kuishi ng'ambo.
nĩ kũrĩ na hinya wa ũriũkio ya kũnyitithania na irathimo ciaku kũrĩa cirĩ.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo wengi hawajajua siri.
Hallelujah. Na hau no tũramenya hitho.
Andũ angĩ maugaga ni siku tu ya Yesu kukumbukwa tu.
Maugaga tu atĩ no mũthenya tu wa kũririkana Jesũ.
Tukumbuke Yesu alikufa.
Twaririkana tu nĩakuire rĩ, ndiganĩrwo nĩ ũguo.
It is not like that. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Maana nasikia maandiko ikiniambia we shall be blessed in 100 times in this world, then after there we receive muoyo wa tene na tene.
Tondũ maandĩko mauga nĩ tũkũrathimwo maita 100 twĩ gũkũ thĩ, nĩ twauma hau nĩ tũkamũkĩra uhai wa uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
How will you be blessed?
Ũkũrathimwo atĩa
Angĩkorwo uga ndũrenda.
kama unasema hutaki?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
It is the promise of God.
Nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai.
Kama vile nikusomea Mwanzo 28 mara pale.
O ta tũthomire kĩambĩrĩria 28 hau,
Hapo ukisoma hapo 1:28.
ũngĩthoma hau 28, kĩarĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai tũikare wega
It was the promise of God. Uishi vizuri na baadaye upokee uzima wa milele.
na thutha ũcio tũgatũra muoyo.
Ingawa mateso ya mwenye haki mengi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote Mungu ataondoa through the power of resurrection.
Mothe Ngai nĩakeheria nĩ tondũ wa hinya wa ũriũkio.
Kwa sababu unapokubali Yesu na ukubali amefufuka ndani ya moyo wako, hizo changamoto ambazo zimekuwa zimekutetesha lazima itafika mwisho.
Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra Jesũ na wĩtĩkie nĩariũkĩte thĩinĩ waku, mathĩna marĩa makorwo magĩgũthĩnia no nginya Hallelujah.
Bwana Yesu ainuliwe. No nginya wĩtĩkĩre.
No ni lazima ukubali.
Lazima ukubali.
No nginya wĩtĩkĩre.
Haleluya.
Amen.
Na hapo ndipo nataka ushike vizuri.
Na hau niho ndĩrenda ũnyite wega.
Wale walipoweka Yesu kaburini, maugaga it is over, lakini it was not over.
Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aigirwo kaburi, walisema imeisha, no gũtiakinyĩte hau ha gũthira.
Ilikuwa ni chance ya mwanadamu na Mungu kurejesheana.
Hau niho Jesũ akagũcokia mũndũ he Ngai.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Paulo akasema katika siku moja, ukisoma in the book of Wafilipi 3,
Tũngĩthoma Afilipi 3 tũrakora Paulo akiuga,
Wafilipi 3:10.
Afilipi 3 mweri wa 10, thomere pastor
Some pale Wafilipi 3:10 niweze kumalizia na hiyo.
nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na maandĩko mau. Wafilipi 3 mstari wa 10.
Filipi 3
Mstari wa 10.
Wafilipi 3 mstari wa 10 inasema hivi, na tusome: ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake,
Soma 11.
ili nipate kwa njia yoyote kufikia kiama ya wafu.
Haleluya. Gĩkũyũ nayo roiga atĩ ũndũ ũrĩa niĩ ngwenda rĩ nĩ kũmenya Kristo na menye hinya ũrĩa wa kũriũka gwake na ngwatanĩre nake mĩnyamaro-inĩ yake na hanane nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua. Mĩnamo ĩkoiga nĩguo kũngĩhoteka ngariũkio nyume kũrĩ arĩa akuũ.
Twende 12.
Teremke mtumishi.
12 inasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Amen. Verse 12 ĩroiga, ndiroiga atĩ nĩndĩkĩtie kwamũkĩra maũndũ macio mothe ona kana ngarĩkia gũtuĩka mwagĩrĩru kũna, no nĩndĩrutanagĩria na kĩyo nĩgetha ndĩnyitĩre o ũndũ ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Huyu ni Paulo alikuwa anasema haya.
Rĩrĩa Paulo augaga ũũ,
Ukisoma pale saba hapo unasikia kwamba nahesabu kuwa bure, lakini 10 inasema vizuri
ũngĩthoma harĩa 7 ĩroiga ndĩratara nĩ tũhũ, no 10 nĩĩroiga wega,
ati nataka, sitaki kuhesabu tu hayo, nataka sasa kupokea nguvu na kujua kufufuka kwake.
ndirenda tũgũtara mau, nĩndĩrenda kwamũkĩra hinya na menye ũriũkio wa Kristo.
Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wakati umepokea kujua kufufuka kwa Yesu,
Amen. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na kũriũka kwa Kristo,
umepokea kufufuka katika maisha yako.
hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na kũriũka kwa mũtũrĩre waku,
Mambo ambayo yalikuwa yamekufa yako yanafufuka pamoja na Kristo.
maũndũ marĩa mothe maku makuũ makanjia kũriũka hamwe na Kristo.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ukiangalia nyumba yako kama ilikufa, inafufuka pamoja na Kristo, kwa sababu hiyo ndicho promise ya Mungu.
Ũngĩrora kana mũciĩ waku nĩ wakuire, ũkariũka hamwe na Kristo, tondũ kĩu nĩkĩo kĩĩranĩro kĩa Ngai.
Paulo alikuwa anawaambia wana wa Filipi,
Paulo eraga Afilisti,
wana wa Filipi.
o araga ciana cia Filipi.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nataka kuona hiyo nguvu ya kufufuka.
Amen. Amera nĩ ndakuona hinya ũcio wa ũriũkio.
Bwana ni agoshwe.
Amen.
Wakati umekubali kupokea nguvu ya ufufuko, ya ufufuo.
Na igana metĩkĩrĩte kũgĩa na hinya ũcio wa ũriũkio.
Wakati umekubali kupokea hiyo nguvu ya ufufuo, hata kama ni biashara yako lazima itafufuka.
Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra kuoya hinya ũcio wa kũriũka, onokorwo nĩ wĩra, no nginya ũriũke.
Bwana Yesu ainuliwe. Kama ni maisha yako lazima ifufuke.
Hallelujah. Onokorwo nĩ mũtũrĩre waku no nginya ũriũke.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini wengi hawatakagi kupokea ufufuo wa Yesu.
Aingĩ matikĩendaga kũriũkio wa Jesũ.
Kwa nini?
Nĩkĩ?
Kwa sababu hawataki kuacha dhambi.
Tondũ matiendete gũtiga mĩtũrĩre ya mehia.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Unataka Yesu na unataka pande ile nyingine.
Nĩ ũrenda Jesũ na no ũrenda mwena ũyũ ũngĩ.
Sasa unakaa badala ya kupokea ufufuo
Rĩu we handũ wamũkĩre ũriũkio, wambithagia Jesũ.
unasulubisha Yesu. Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Sasa Yesu anakaa kwa msalabani kila wakati ni
Rĩu Jesũ rĩu atũrĩte mũtharaba-inĩ.
sema amen.
Amen.
Uliza mwenzako, Yesu wako ako msalabani ama amefufuka?
Toria ũcio mũrigaine, Jesũ waku nĩ mũriũku kana arĩ mũtharaba-inĩ?
Sababu kiwengi Yesu wao ako bado msalabani.
Tondũ Rũrĩmĩ-inĩ nĩ aumbũrire Jesũ nĩ Mwathani.
Lakini matendo bado.
Ciĩko bado itirauga Jesũ nĩ Mwathani.
Yesu wake bado ako msalabani.
Nĩ kuonania Jesũ wake arĩ mũtharaba-inĩ.
Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Ili uweze kupokea ufufuo katika maisha yako,
Nĩgetha wamũkĩre ũriũkio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku,
lazima ukubali afufuke ndani.
No nginya wĩtĩkĩre Jesũ ariũke thĩinĩ waku.
Lazima uondokee dhambi.
No nginya weherere mehia.
Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Na ndiposa tunaweka kwa kubatizwa.
Na nĩkĩo twĩkĩragwo thĩinĩ wa ũbatithio.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Unabatizwa, unatoka kwa dhambi,
Ũgabatithio, ũkauma mehia-inĩ,
unaamuka kwa uzima.
ũgokĩrĩra ũriũkio-inĩ wa Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ukitaka bado kuna wengine wanabatizwa kwa dhambi,
Nĩ ũkoraga nginya mũndũ mabatithie mehia-inĩ,
wanaamuka bado kwa dhambi.
magokĩrwo na mehia.
Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu ndani yake hajakubali.
Amen. Tondũ thĩinĩ wake ndarĩ aretĩkĩra.
Lakini siku ya leo nataka uamuke.
Ũmũthĩ ndĩrenda warahũke, warahũke na ũriũkio wa Kristo, uge cigana nĩ cigana.
Uamuke na ufufuo wa Yesu. Useme enough is enough. Ile dhambi nilikuwa nayo last Friday,
Mehia mothe ngoretwo namo Friday hetũku ya ira,
hiyo Friday imeisha.
Friday ya ira ĩyo ĩhetũkĩte, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ arambirwo,
Wakati Yesu alisulubishwa, Monday ama siku ya leo Sunday, nifufuke na yeye.
ũmũthĩ kiumia ũriũke hamwe na Jesũ.
Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Hapo ndipo Yesu anangojea.
Hau no Jesũ etereire
Useme it is enough.
uge nĩ cigana, zimefika mwisho sasa, ndikũrũmĩrĩra mehia.
Nishigana leo kuma leo. Sitaki kufuata tena dhambi. Hata kama nikasaidi haso, wacha niachane.
Onokorwo nĩ kau kana tigana nako.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama nikamnyweso mzee, weka kando.
Onokorwo nĩ gacoi tigana nako rĩu.
Hebu sema sasa, kuanzia siku ya leo nataka kumfuata Yesu.
Uge mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kũrũmĩrĩra Kristo.
Are you the one?
Wĩ hau.
Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Hapo ndipo tunahitaji ili uweze kupokea nguvu ya wokovu, nguvu ya ufufuo.
Hau nĩho twĩna bata naho, nĩgetha wamũkĩre hinya wa ũhonokania, hinya wa ũriũkio.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kama unataka kupokea nguvu ya ufufuo wa Yesu,
Hallelujah. Angĩkorwo ũrenda kwamũkĩra hinya wa ũriũkio wa Yesu,
maisha ambayo umekuwa ukiishi ifike mwisho, uanze maisha mengine mapya, lazima ukubali ufufuo wa Yesu.
mũtũrĩre ũtũũraga no ũkinyĩrie mũthia, wambie mũtũrĩre mwerũ, no nginya wĩtĩkĩre ũriũkio wa Kristo.
Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Unajua, kabla nimalizie, unajua haya mambo ambayo tunanena siku ya leo,
Nĩ ũĩ kamũira tũrĩkĩrĩrie, nĩ ũĩ maũndũ marĩa tũrarĩ mũthenya wa ũmũthĩ.
kuna watu walinena wakiwa wamejificha.
Nĩ kũrĩ andũ maririe mehitho-inĩ.
Amen.
Hallelujah.
Mitume wa Yesu wakati waliachwa na Yesu,
Atũmwo a Jesũ matigwo na Jesũ,
wakati Yesu alikufa na akapaa,
hĩndĩ ĩrĩa Jesũ amatigire akĩrĩkia gũkua na akehera,
na wakaamua wakae Yerusalemu mpaka wapokee nguvu ya Mungu.
na makĩrwo maikare Jerusalemu nginya mamũkĩre hinya wa Ngai,
Na baada ya kupokea nguvu wakabaki kukaa katika Yerusalemu.
na mamũkĩra hinya maikare Jerusalemu.
Kuna mambo ilikuja kufanyika ndani yao,
Nĩ kũrĩ maũndũ mahanĩkire thĩinĩ wao,
wakatulipia gharama. Ndiposa siku ya leo
magĩtũrĩra ngarama nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ
unaona tunahubiri kama tuko na ujasiri.
nĩkĩo wona tũkĩhunjia na ũcamba.
Acio mahunjagia mehithĩte.
Walikuwa wanajisubiri wakiwa wamejificha.
Ukisoma katika kitabu cha in the book of Acts utasikia wengine walinyongwa,
Ũngĩthoma ibuku rĩa Atũmwo nĩ ũkora amwe nĩ gũitwo maitirwo, angĩ makĩrengwo mĩtwe, angĩ magĩtherũkio na nyũngũ,
wengine wakakatwa shingo, wengine wakachemshwa na nyungu, kwa sababu si mchezo.
tondũ ti ithako.
Amen.
Hallelujah.
Ingawa siku ya leo
Ona ngĩũka mũthenya wa ũmũthĩ,
Wakristo ambao tuko na wao
Akristiano arĩa twĩ nao matiĩtĩkĩrĩte
hawajakubali hii jambo ambalo likufiwa na likamwagiwa damu
ũndũ ũyũ wa gũkuĩrwo na gũitirwo thakame,
na mtu akafufuka kwa sababu ya bado wanalichukua kwa mzaha.
na mũndũ ũyũ akĩriũka rĩngĩ thutha wa gĩkuũ, no maroya na itherũ.
Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Unaweza fanya anything but still you are saved.
No wĩke ũndũ o wothe, no ũrĩ o mũhonoku.
Bwana Yesu ainuliwe.
Hallelujah.
Kwa hivyo hujakubali ufufuo wa Yesu.
Tondũ nĩ ũndũ ndũrĩ ũretĩkĩra ũriũkio wa Jesũ.
Kile Mungu anataka siku ya leo
Ũrĩa Ngai arenda ũmũthĩ nĩ wĩtĩkĩre.
ni ukubali. Toa hiyo koti, uweke chini, sema sasa ni mimi nimeamua, nitasimama, nitatembea, hata kama ni kutembea na miguu nitatembea kwa sababu ya Yesu Kristo.
Ruta kagoti kau, kaige thĩ, uga rĩu niĩ nĩ ndauga nĩngũrũgama, nĩngũthiĩ, onokorwo nĩ gũthiĩ na magũrũ nĩngũthiĩ, nĩ tondũ wa Jesũ Kristo.
Hata kama ni kulala njaa nitalala kwa sababu ya Yesu.
Onokorwo nĩ gũkoma na ng'aragu, nĩ ũndũ wa Jesũ.
Hata kama ni kuteswa nitateswa kwa sababu ya Yesu.
Onokorwo nĩ kũnyarirwo nĩngũnyarirwo, nĩ tondũ wa Jesũ.
Hapo ndipo Yesu anatafuta.
Hau nĩho Jesũ etereire.
Bwana Yesu Inuliwe.
Amen.
Usimame kama mtumishi wa Mungu ambao alikuwa anaitwa Stefano.
Ndũrũgame ta Stefano.
Alisema hata kama wataniua, naona mbingu ikifunguka.
Augire ona akorwo nĩmekũnjũraga, niĩ nĩndĩrona igũrũ rĩkĩhingũka.
Bwana Yesu ainuliwe.
Haleluya.
Naona mbingu ikifunguka.
Nĩndĩrona igũrũ rĩkĩhingũka.
Nataka siku ya leo usimame kama mtumishi wa Mungu Stefano
Ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ ũrũgame ta ndungata ĩtagwo Stefano nĩgetha wamũkĩre ũriũkio wa Kristo.
ili uweze kupokea ufufuo wa Yesu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na njia tu ni moja, through salvation.
Njĩra no ĩmwe, no kũgerera ũhonokio.
Tusimame kwa miguu yetu.
Nĩtũrũgamei.
Nataka tusimame kwa miguu yetu.
Tũrũgamei.
Ambia, inua mikono yako juu. Inua mikono yako.
Oya moko maku na igũrũ.
Ambia Mungu, nahitaji nguvu ya ufufuo wa Yesu.
Ĩra Jesũ nĩ ũrabatara Ngai, nĩ ũrabatara ũriũkio wa Kristo.
Maisha ambayo nimepitia siku ya leo,
Mũtũrĩre ndũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikwenda gũtũra ta mwaka mũthiru.
sitaki kuishi kama vile nimekuwa nikiishi.
Ndikwenda gũtũra ũrĩa ndatũraga.
Nataka nibadilishe maisha siku ya leo.
Nĩngwenda gũcenjia mũtũrĩre ũmũthĩ.
Nataka kupokea kilicho changu ili Mungu aweze kuinuliwa.
Ndĩrenda kuoya kĩrĩa gĩ gĩakwa nĩgetha Ngai anyambararie.
Ndiyo dhamana Yesu wangu unipa